Hivi umewahi kumuuliza jirani yako ama mtoto wako kwa nini alienda shule kusoma? Majibu yatakayopatikana yanaweza kukustajabisha kwamba kumbe wengi tunaenda shule bila kujua kwa nini. Kwa kifupi, jibu la swali hilo ni kwamba sababu zinazotupeleka shule kusoma ni mosi, hitaji la lazima la kila binadamu kupata maarifa, na la pili ni kwamba tunahitaji elimu ili kuitumikia kama nyenzo au kitendea kazi katika maisha yetu. Kutokana na changamoto hiyo, taasisi ya An-Nahl inawakusanya wanafunzi 950 waliohitimu na wanaotarajia kuhitimu kidato cha sita ili kuwaelimisha faida za kusoma na nini wafanye wakiwa mtaani.
Lakini hakuna mtu ambaye anajua anasoma kwa sababu gani. Tukaongea nao na kuwashauri kwamba ukisema unasoma kwa sababu ya hela, hela ni zenye kupotea, kwamba kozi fulani itaenda wakati fulani utasikia haina hela au utakosa kazi. Tukawashauri kwamba lengo akusudie kuondoa matatizo fulani katika jamii, ambayo akiwa na lengo gani la kutatua matatizo ya kijamii atakuwa na uelewa kwamba ni kipi asome, kipi asifanye nini, asisome, ili kimsaidie katika kutatua lile lengo lake alilokusudia.
Baadaye Fikirini akabainisha namna watakavyowaendeleza wanafunzi hao mara baada ya mafunzo hayo.
Hao wanafunzi wa mwaka kesho wenyewe tunawapongeza, tunakuja tunawapa training ili tupate kufanya majaribio ya hawa wanafunzi baada ya kuwapa hizi training katika mitihani yao ya form 6 ya mwakani, watafanikisha vipi katika masomo yao ili tuweze kuwapongeza katika mwaka utakaofuata. Na hawa wa form 6 wenyewe baada ya kuwapongeza, wengine huwa ni volunteer ndani ya taasisi kwa ajili ya kufanya shughuli zile za kuzungukia mashuleni.
Baadhi ya wanafunzi wakabainisha mtazamo wao juu ya mafunzo hayo yanayotolewa na taasisi hiyo kwa kushirikiana na Nama Foundation ya Malaysia.
Nasoma, nimechagua kwanza combination ya HGK kwa sababu naipenda, alafu pia nasoma HGK ili niwe mwalimu nije nisaidie jamii yangu, kwa sababu naona kuna hata kama kuna walimu wengi, ila na mimi nataka niwe miongoni mwa walimu.
Katika mafunzo tuliopewa nimejifunza kwanza kufikia malengo yangu. Na imenifanya yani kuwa confidence katika kombi nilionayo. Na katika mazingira tulionao shuleni kwetu, ni vipi unaweza ukasoma, vipi unaweza ukafikia malengo yako.
Na kwa matarajio au malengo ya baadaye kwamba mimi nitahitaji kuwa baba wa familia, kwa mafunzo tunayopata hapa kwa kweli makubwa sana, maana yanatujenga katika kila sekta mbalimbali katika jamii ya mwanadamu. Kwa mfano, wanatufunza jinsi ya kushirikiana na watu.
Mwalimu wa kwanza kwa mtoto duniani ni mzazi. Hivyo wazazi ni vema mkafuatilia nyendo za watoto wenu mara kwa mara ili wakue katika maadili mema.